Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana New Trending? Ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimeanza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na moja kati ya biggest story bwana ni ule ujio wa moja kati ya superstar mkubwa kutokea hapa 255 ambaye of course ndani ya hii weekend of course ameweza kuleta tahamaki kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na hii ni baada tu ya kuweza kuwa na alert mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa kwamba anahitaji kuweza kuachia albamu yake kabla ya mwezi wa Ramadhan, ambayo Ramadhan tunajua kwamba ni mwezi wa tatu fulani hapo inafanyika. So before ya mwezi wa tatu ndipo ambapo ataweza kuachia albamu yake. Hii ni moja kati ya alert kubwa ambayo aliweza kuifanya, lakini pia akaweza kudai kwamba kuna magoma ambayo yapo kwenye playlist yake ambayo of course aliweza kuyatoa kipindi cha way back, likiwepo ngoma la Zuena, lakini pia na goma la Yatapita ambayo haya of course aliweza kufanya vizuri sana. Akasema haya bwana ni kama uchafu kwa upande wake, lakini right now hajaweza kuishia hapo bwana, ameweza kutu surprise na kitu cha kitofauti ambacho hichi of course idadi kubwa ya watu bwana wameweza kuwa surprised kweli kweli, kwa sababu hawakutegemea kwamba huenda kitu kama hichi kingeweza kutokea. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafanya kazi kimikakati zaidi, na hii tumekuwa tukiona iko wazi mara nyingi, na hii ni kutokana na kwamba tuliweza kuona aliweza kupambania mpaka goma lao la kwanza liliweza kutoka ambayo inaitwa Waka Waka, na of course liliweza kwenda viral sana na kufanya vizuri. Right now tukaja kumuona Komasava na Jason Derulo, na right now tena ameweza kutease out kwamba ile ngoma ambayo imeweza kusumbua December weekend to weekend inazidi kusumbua ambayo inaitwa Holiday. Hii bwana inaenda kusumbua tena kwa sababu mtu ambaye ameweza kumshirikisha humo ndani kwa voice yake bwana ni Rick Ross 100%. So watu wanasubiri kutaka kupata ngoma hii katika digital platform mbalimbali, japokuwa yeye bwana amedai kwamba aiachie hii international hit kabla hajaweza kuachia album yake, au aachie album na then aachie na hii. So watu wengi wapo kwenye swali fulani hivi ya kumsubiria decision zake aweze kufanya, lakini hii inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo right now bwana amekuwa ni mtu ambaye anajipanga kimikakati pindi ambapo anataka kutoa track ya ngoma yoyote ile. So lazima atengeneze scenario fulani au mazingira fulani ya kufanya goma lake liweze kuhit na kuweza kupokelewa kwa ukubwa zaidi na idadi kubwa ya watu kwa asilimia kubwa sana, na ndio kitu ambacho kinasababisha game ya music kutokea hapa 255 izidi ku elevate, izidi kufika katika level za hali ya juu sana, kutokana na kwamba wasanii wanakuwa wanajiongeza, lakini pia wanakuwa na ile creativity na ubunifu ambao umekuwa ni mkubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba wanashirikishana na wasanii ambao wamewazidi zaidi, haswa internationally, ili wazidi kufungua ile milango ya kiinternational zaidi, mziki uzidi kupenetrate katika level za hali ya juu. Tukizungumzia Afro Bongo, basi tunazungumzia miziki ambayo ipo hapa Bongo ambayo of course inakimbiza iwe inasikika unyamwezini kama ambavyo ipo Afrobeat na miziki mingine kama mapiano ambavyo of course inasumbua katika nchi za kigeni kwa asilimia kubwa sana. So collabo ya Diamond Platnumz na Rick Ross inakuja tena kwa mara nyingine, na of course hii this time around ni Diamond Platnumz ameweza kumshirikisha Rick Ross na tupate ladha kubwa na nzuri kama ambavyo hapo unaona bwana Diamond Platnumz alikuwa na flex akiwa yupo kwenye gari na kilichapa ilo goma la Holiday ambayo of course humo ndani yupo ye Diamond Platnumz na Rick Ross. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.